Wakala wa Fabrice Ngoma, Faustino Mukandila, amesema kuwa maslahi mazuri zaidi ambayo kiungo huyo atawekewa mezani ndiyo yataamua kama ataondoka au kubakia ndani ya klabu ya Simba. Mukandila ametoa kauli hiyo baada ya Al Ittihad ya Libya kuonyesha nia ya kuhitaji huduma ya nyota huyo wa zamani wa AS Vital Club ya DR Congo na Raja Casablanca ya Morocco. Mukandila ambaye anamsimamia pia Djibrill Sillah wa Azam FC alisema kuwa hadi sasa Ngoma hajasaini mkataba wowote ule iwe wa kubakia Simba au kuondoka, na uamuzi wa hilo utategemea nguvu ya ushawishi utakaofanyika. Namnukuu, "Hakuna chochote kilichofanyika kati yetu na Simba wala timu nyingine. Kwa sasa mchezaji yupo na Simba na ibakie kuwa hivyo, lakini ataondoka au atabakia ni suala la muda sahihi, ukifika uamuzi utafanyika. Hakuna mazungumzo yoyote yanayoendelea baina yetu na Simba au klabu nyingine. Mchezaji kwa sasa yupo kwenye klabu yake na kumbuka kuwa kinachohitajika ni fedha. Hawa wachezaji wanacheza kwa ajili ya kutafuta fedha, hivyo inapokuja ofa nzuri ataipa kipaumbele, alisema Mukandila. Mwisho wa kumnukuu. Mukandila alisema kuwa Ngoma hana presha ya mkataba mpya kwa sasa na akili zake amezielekeza katika kuisaidia Simba kwenye mashindano ambayo inashiriki. Mkataba wa Ngoma umebakiza muda wa miezi 4 hivi sasa ili ufikie tamati, na kwa sasa yuko huru kuingia makubaliano ya awali na timu yoyote tofauti na Simba kwa vile mkataba alionao uko chini ya muda wa miezi 6. Mmoja wa viongozi wa Simba aliliambia Mwanaspoti kuwa hadi sasa hawajafanya mazungumzo yoyote na Ngoma, ingawa anaamini kuwa kiungo huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atabakia ndani ya klabu hiyo. Namnukuu, "Amekuwa akicheza vizuri na ni tegemeo katika timu pale katikati mwa uwanja. Ana nafasi kubwa ya kubakia kikosini, ingawa hilo litategemea na kile kitakachoamuliwa hapo baadaye baada ya kukaa naye chini na kufanya mazungumzo. Unajua, katika mazungumzo ya mkataba kuna vitu vingi vya kuvizingatia, halafu baada ya hapo ndio uamuzi unafanyika. Wanasimba wanapaswa kuwa na subira, kila kitu kitakaa sawa, kilisema chanzo hicho. Mwisho wa kunukuu. Ngoma alijiunga na Simba Julai 14 mwaka 2023 akitokea Al Hilal ya Sudani kwa mkataba wa miaka 2 ambao utafikia tamati mara baada ya msimu huu kumalizika. Uhamisho huo wa Ngoma kujiunga na Simba ulikuwa huru kwa vile kiungo huyo alikuwa amemaliza kuvunja mkataba wa kuitumikia Al Hilal ya Sudani. Ngoma amekuwa mchezaji tegemeo wa Simba chini ya kocha Fadlu Davids na kudhihirisha hilo, amecheza idadi ya mechi 12 za ligi kuu na pia amecheza michezo 6 ya kombe la shirikisho Afrika. Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.